Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana wa Team Zari hawa sometimes pia wao wewe wanapeleleza vitu wanajua. Sio wanakurupuka.
Yeah.
Hamisa Mobetto jana kuonekana Dodoma eti imekuwa kesi kwao bwana.
Si ndo hapo ni mimi niliona sema jamani, mbona alichofuata Dodoma Zari the Boss Lady na alichofuata Dodoma Hamisa Mobetto ni vitu viwili tofauti kabisa. Hasa kwa manake wenyewe walishaamini kwamba Hamisa akifanya kitu fulani, Zari akifanya kitu fulani, Hamisa kaja akakifanya anamwiga. Kwa hata akionekana Zari alienda labda alienda Mwanza na Hamisa naye akaja akaonekana anaenda Mwanza, na labda kwa mipango wiki ijayo na mimi naenda Mwanza, amemwiga, amefuata nini huko? Na manake ni watu fulani ambao ni washari, tunasema ni wagomvi.
Ya wagomvi. Hamisa alikuwa ameitwa kule na walikuwa wameitwa wanawake. Walikuwa na mambo yao kule na Rais Samia. Lakini Team Zari hawa wanaamini kwamba naye ameenda kutafuta
ubalozi. Wana mambo jamani kwamba yani Zari ndo kasababisha hadi mdada naye kaenda Dodoma. Asingekuwa Zari the Boss Lady asingeenda jamani. Hawa vitu vitu tofauti. Yule aliitwa kwa mambo ya ubalozi, aliitwa bungeni. Na wakina Hamisa wenyewe hawakuwa bungeni. Umeona? Wenyewe hawakuwa bungeni, walikuwa eneo tofauti na Na bunge.
bunge.
Kwa maana yake alikuwa tu ni shughuli za wakina mama, alikuwa kuna mambo yao kwamba wakina mama si mjiamini, wanawake mwamke, mpambane, umeona?
Creative.
Na nyewe muwe kama watu wengine. Unaona pale kina Zuchu walikuwepo, Zuchu akapiga show, wana bonge la show, kina mama akampokea, shangwe ikawa kama lote. Lakini sasa Team Zari yenyewe hicho issue hawataki kujua, wanajua tu Zari ndo role model wa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto alienda Dodoma kwa sababu Zari alikuwa Dodoma juzi kati. Sema haya bana.
Sasa Zari Nation hapa bwana amekuja kumpost Hamisa na kusema kwamba someone is in Dodoma as well. Anasema kazi ipo, Zari is our role model.
Hatari sana. Kwamba yeye Zari alichokifanya na hapa na anakifanya. Lakini kwa vitu tofauti bana, Team Zari wana panic.
Kwa sababu kwamba kuko Zari kuko Dodoma. Kwamba yani kuko Zari kuko Dom, haki ni role model wa Pugi na Harmonize. Sijui wasinge kuwepo wangeishi vipi? Mwelewi
kwamba Diamond role model wa Harmonize. Hamisa ndo role model wa, yani Zari role model wa, kama mimi nimeelewa hivyo yani. Si umeipata?
Kwamba Diamond ndo role model
wa Harmonize. Zari role model wa Hamisa. Kwa hiyo wasinge kuwepo hawa watu wangeishije hawa Hamisa na Harmonize? Mimi ndio nilivyoelewa.
Okay, ndo kwamba yani kuko Zari kuko Domo. Kwamba kuko Zari kuko Domo. Haki ni role model wa Pugi na Harmonize. Sijui wasingekuwepo wangeishi vipi?
Hatari, Kiswahili ni vigumu sana. Kiswahili ndo changamoto. Changamoto ya kazi. Hii ndo changamoto ya kazi.
Kwamba kazi sio mserereko tu.
Yaani ukiona kazi yako ina changamoto yoyote, chunguze kuna sehemu gani nakosea.
Anasema Zari kuko yani kuko Zari kuko Diamond.
Aki role model wa Pugi ni
kwamba haki ni role model wa Pugi na Harmonize.
Sijui hatari sana.
Huyo mwingine anasema kwamba hajaalikwa wala nini, kaamua tu na yeye aende kwenye makongamano, kwenye kongamano la wanawake, na kweli amealikwa, kwamba na kweli amealikwa basi atamtagi aliyemuita. Okay, anamaanisha kwamba na kama kweli Sasa anaandika na kweli, na kama kweli amealikwa basi atamtagi aliyemuita.
amealikwa. Kwani sasa kama mfano labda serikali imesema Kwamba leo aliposti nani yule waziri Dr.
Kwani Zari aliweza kutagi nani ambaye amemuita?
Damas, waziri wa maliasili, Si ndio alikuwa amemuita.
Alimwalika.
Kwa hiyo nanili Hamisa, je kama ni wito kwamba wafanyabiashara, wajasiriamali wote ambao watawiwa kufika Dodoma waje. Maanake na yeye ni mjasiriamali, alafu ni mwanamke, anaenda kuchukua madini mawili matatu. Afa ni uwezo tu, kwa sababu Dodoma hapo dakika zero ndege nini zizi pesa ipo. Watu wanafanya kucomplicate mambo.
Acha. Kwa sasa kwamba sisi tunachofurahi ni kwamba Zari anawafundisha mastaa wa kike wa Tanzania ambao walikuwa wamejibweteka. Anasema kuanza kujituma. Kwa mfano huyu Pugi, kazi kujitapa, kuzaa na wanaume wenye hela, ila yeye kama yeye hana maendeleo yoyote. Zari amemfumbua macho. Sasa hivi kila star anataka kuwa balozi wa hiari. Zari mitano tena jamani kwa.
Kuna star
Nani mwingine kataka kuwa balozi?
Eti Zari bana, wanaandikaga sio, wanaandikaga vitu wakiwa wapi hawa watu hawa?
Haya.
Au mtu amesha Kama Baba Levo kusema magari bilioni 2.8 ya Diamond.
Hapa wamelewa.
Sababu nani ambaye ametangaza na mimi nataka kuwa balozi wa hiari? Kuna watu wanasingiziana watu Kwamba Hamisa anasema kwamba Hamisa hana, kwamba anajitapa amezaa na wanaume matajiri lakini hana kitu.
Acha.
Mbona Hamisa ni mfanyabiashara? Hamisa ana Mobeto Stylish, Mobeto Kids Corner, ni mfanyabiashara. Manake Hamisa hata kama asipouza siku moja, kesho yake atauza. Umeona, ni mtu ambaye ana biashara, ana biashara, ana kisema ambayo amewekeza kwamba leo hata kama nisipopata wateja kesho nitafanyaje?
Investment.
Tapata. Lakini mtu anakuambia hana kitu chochote.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema ila mnapenda sana kumgombanisha mtu na mama yake. Kwa nini lakini jamani?
Ndio nani sasa huyo?
Si Hamisa na Zari eti mtu na mama yake. Ili timu Hamisa ili eti.
Timu Hamisa yani. Tunapenda kumgombanisha mtu na mama yake. Nikashtuka tena nani tena hapo? Kumbe Zari na Hamisa.
Kwa sasa kwamba jamani litakufa jitu. Kwa sasa kwamba Zari amemkumbusha Hamisa Mobeto kwamba kuna parliament in Tanzania.
Kama hajawahi kufika Hamisa bana. Hivyo hajawahi kufika kama vile nishawahi kumuona Hamisa ana kitambulisho yuko bungeni kitambo sana. Watu bungeni pale ni sehemu yao wote tu ile.
Sasa kwamba tushazoea aka copy and paste. Mwingine sasa kwamba kumbe ameumia muda wote, kwa nini asienda enda leo?
Kwa nini asiende? Sasa leo ndio jana sikuwa na tukio.
Kwa sasa kwamba mwe huyo kinyago kwa kuhangaika. Sasa Dodoma kaenda kuingia bungeni na wanaume. Maana leo huko ndani kuna wanaume tu. Haki Zari ni komesha. Wanaume tu.
Jana bungeni hakukuwa na wanawake.
Bungeni. Lakini kulikuwepo
Lakini huku ile tukio halikufanyikia bungeni. Sasa yeye wanaposema kwamba Dodoma watu wanahisi ni bungeni. Kaenda kwenye shule ambayo ilikuwa inafanyika kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa sababu kwamba atiga mpaka jinsi ya kuchamba chooni. Kwa sababu kwamba sasa atafanyaje? Si unajua tena Zari kwanza, alafu ndo mambo mengine yaanze.
Zari kwanza. Mambo mengine ndo yanafuata. Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba he, makubwa haya. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema kwamba watu walio na roho za wivu wa ushindani ni waovu sana. Na hayo mambo ni ya kizamani. Anasema wanataka kazi yao iendelee kutambuliwa. Wanafanya kazi kwa ujanja ujanja sana na kudumisha hali ya siri. Wanatafuta kuingia kwenye maisha yako kwa wizi na udanganyifu ili tu waweze kukuangamiza. Hizi ni roho ambazo husababisha uharibifu zaidi, lakini kwa kawaida huishia kukataliwa na kufedheheshwa. Mtu mbunifu ashindani na mtu ambaye ni wa kuiga tu, bali anashindana na mtu mwingine ambaye ni mbunifu. Anasemaje huyo? Anasema kwamba lakini yule ambaye si mbunifu yeye anaendelea kusubiri ili wabunifu waendelee kufanya vitu vya kibunifu ya copy.
Ya copy. Kwa maana ndo Hamisa.
Ndo Hamisa.
Haya bana.
Anafanya biashara zake kwa kijanja janja.
Kwa kijanja kijanja, anaangalia huko ana copy anachukua na Hamisa hapa. Yeye sio mbunifu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.